Katika jina la weza la Yesu Kristo. Nani mwingine awezaye kama wewe Bwana uwezavyo? Nani mwingine aliye suluhisho la milele kama si wewe? Mimi ndimi Bwana, ndivyo ulivyonena. Kando yangu na badala yangu hapana Mungu. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakuadhimisha, unayestahili sifa, shukrani na utukufu. Wewe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, walipeleka neno lako nalo likatuponya na kututoa toka katika kila namna ya maangamivu. Hii na iwe jioni nyingine ambayo kupitia nguvu katika neno maangamivu yatayaacha maisha ya watu, na kicheko na furaha kikayajilie maisha yao. Shukrani na watu wenye kupaza kelele za shangwe zikasikike katika makao yao. Wewe uliye njia, kweli na uzima, uwe njia, kweli na uzima katika maisha yao. Waponye wanaohitaji uponyaji, wagange wanaohitaji kugangwa, wafungue waliofungwa, wainue waliotupwa mavumbini, wafanyie njia mahala pasipokuwa na njia. Tenda tena, e Bwana, yale ambayo ni mkono wako tu waweza kuyatenda, na jina lako wewe Yesu likatukuzwe kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kukutana tena kupitia nguvu katika neno. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM wa ENCC, na kwa upekee wake kwa familia yote ya ENCC Mji wa Bwana na timu yote ya Hebron Media, tunayo furaha kukuhudumia kwa njia hii. Mungu aliye mwema ametupa neema ambayo nasi hatutaichukua kiwepesi. Wataarifu wengine wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Ikiwa unanipata kupitia Praise Power saa hii, wapigie, watumie ujumbe, wataarifu ya kwamba Bishop Manasseh yuko hewani saa hii na nguvu katika neno, na maisha yao yatakuwa tayari kabisa kugeuzwa katika umilele wake. Naam, hivi ndivyo siku hii ya 10 ya mwezi wa 3 Mungu anavyotuleta pamoja katika ushirika huu wa thamani kubwa tunaokutana juma kwa juma na nguvu katika neno. Na leo hii Bwana ananileta kwako na ujumbe, e Bwana, nikomboe na kila namna ya nguvu ya jaa. Hii ni the power of the dunghill. Ni ukombozi kutoka jaani. Ni ukombozi kutoka mahala paitwapo jaa. Kitabu kile cha Isaya nabii sura ya 25 na mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagwavyo katika maji ya jaa. Kama vile majani makavu yanavyokanyagwa katika maji ya jaa. Hana katika wimbo wake mara baada ya kupata muujiza kupewa mwana aitwaye Samueli, aliimba wimbo akinena katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani. Huyu ni mtu aliyejibiwa na Mungu akaondolewa na kukombolewa katika jaa.
Daudi naye alinena maneno yanayofanana na hayo katika Zaburi 113. Zaburi 113 mstari wa 7. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha masikini kutoka jaani. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha masikini kutoka jaani. Ndivyo watu kadha wa kadha wa siku za maandiko walivyojibiwa na Mungu na kuletwa mahala pa viti vya enzi kutoka jaani. Wa kwanza wao ni Hana, wa pili wao ni kipofu aitwaye Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu mwombaji. Watatu wao ni mtu anaitwa Yabesi. Wa nne ni Sauli mwana wa Kishi ambaye alitoka kwenda kutafuta punda akapewa ufalme. Na watano ni Daudi mwana wa Yese ambaye yeye alikuwa akiwaandama kondoo, naye akatiwa mafuta ya kuwa mfalme. Mungu ambaye yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, na awe ndiye Mungu atakayeunyosha mkono wake katika maisha yako, akujibu wewe na kukuondoa kutoka jaani, akulete mahala pa viti vya enzi, akupe wewe ushuhuda wako. Yeye aliyetenda kwa watano hawa na zaidi ndiye Mungu asiyechoka, asiyezeeka, asiyeweza kupinduliwa, asiyeweza kuuawa, asiyeweza kusahau. Ataunyoosha mkono wake juu yako, naye akutoe kutoka katika jaa la namna yoyote. Tunaponena maisha ya jaani, tunamaanisha ni maisha ya namna gani? Mambo sita. Jambo la kwanza, jaani ni mahala pa unyonge. It's the place of wretchedness. Wretchedness ni mtu aliye mnyonge ambaye kwa tafsiri yangu huwa naita maisha ya mtu hohehahe. Hana mbele, hana nyuma, hana ndoto yoyote, hana uzuri wowote, hana ushuhuda wowote, hana shauku yoyote. Mtu kama huyu, ikiwa kesho utamkuta na furaha na matumaini, lazima awe amekutana na Mungu mwenye uwezo wa kuwatoa wanyonge mavumbini, kuwatoa masikini toka jaani na kuwaweka mahala pa viti vyao vya enzi. Mtu anayeishi maisha ya jaa ni maisha ya namna gani? Ni maisha ya ufukara na maisha ya uhitaji wa kila kitu. Kuna kiwango cha viwango tofauti tofauti vya umasikini, viwango tofauti tofauti vya umasikini ambavyo mtu huweza kuwa masikini kama muhitaji, na mtu anayeweza kuwa masikini akawa masikini ni muhangaikaji, that is poverty, na masikini ambaye muhitaji wa vitu vyote, the person is poor. Na kuna kule kuwa masikini na wakati huo huo una majanga yanayokuandama, that is life in penury, maisha ya majanga huku ukiwa masikini na fukara. Ni Mungu tu anayeweza kumkomboa mtu katika hali kama hii ya kuwa fukara aliyezingirwa na majanga, huyo yuko jaani. Tatu, hali ya kuwa katika jaa ni hali ya kukosa heshima na kuwa mtu aliyejawa na fedheha. Mungu hakumuumba mwanadamu yoyote aishi akifedheheka. Mungu alimuumba mwanadamu aliyejawa na utukufu na kujawa na heshima. Ndiyo maana pigo mojawapo lililo baya kabisa analoweza kulipata mwanadamu ni pale mwanadamu yoyote anapofunikwa na maisha ya fedheha. Na kwa sura hiyo, fedheha yoyote, aibu yoyote, kukosa heshima kokote humfanye mwanadamu huyu asikie kama hana sababu ya kuishi au kuingojea kesho yake tena. Huyu naye yuko katika maisha ya jaani, anahitaji mkono wa milele wa Mungu kumkomboa.
Nne, maisha ya jaani ni maisha ya mtu ambaye anakabiliwa na dharau ya kina isiyoweza kuneneka. That is unexplainable mockery. Ni maisha ambayo mtu amedharauliwa mpaka ile dharau ya mwisho, kwa namna ambayo maisha yake mwenyewe hakuna anayeweza kumwamini kwa chochote. Jioni hii ya leo, Mungu wangu na mwamba wangu, yeye ambaye yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, awe ndiye Mungu atakayekuvika tena kwa vazi la utukufu wake, nawe ukatengwe na fedheha yenye kudharauliwa kwa dharau ya mwisho. Tano, maisha ya jaani ni maisha yanayomfanya mtu kuishi mtindo wa maisha uliotiishwa katika maisha ambayo hakuna anayeyatamani, maisha ambayo ni maisha ambayo hakuna anayetamani kuwa na maisha ya namna hiyo. Na jambo la sita, maisha ya jaani ni maisha ambayo mtu anaishi akiwa amezingirwa na maisha yenye uchungu, maisha yaliyoepukwa na wema wa Mungu, maisha yasiyo na uzuri wowote, maisha yaliyojawa na uchungu kwa maana ya bitterness and sadness, na maisha yaliyokosa ustawi wa namna yoyote. Hakuna achievement kwa namna iwayo yote. Hii ni jioni ambayo Mungu atasikia vilio vya watu wanaoishi jaani. Na hii ni jioni ambayo Mungu atawakomboa watu waliotupwa jaani. Hii ni jioni ambayo Bwana aliyemfungua Daudi, aliyemfungua Hana, aliyemfungua Bartimayo mwana wa Timayo kipofu mwombaji, aliyemwinua Sauli mwana wa Kishi, ndiye Mungu atakayefanya tembeleo kwa nguvu ya sauti ya nguvu katika neno jioni hiyo leo. Maisha yako yaletwe mahala pa shuhuda za kumtukuza yeye katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kuna dalili au ishara zifuatazo zisizopungua 10, zinaweza zikaweko zaidi, lakini hizi 10 ndizo Mungu anazonipa fursa kuzielezea. Dalili ya kwamba maisha yako yako jaani, na maombi haya jioni hii leo yanakuhusu, yanakupasa kuambatana nami. Jambo la kwanza ni maisha ya mtu ambaye ana vipawa lakini hainuliwi. Ana vipawa lakini hainuki. Ana vipawa lakini hakuna anaye nena mema, hakuna anayevitambua vipawa wala hapendekezwi, hakuna recommendation, hakuna recognition, hakuna reckoning ya vipawa vyake au karama alizonazo. Mara kadha wa kadha utawaona watu hawa wenye vipawa vya kusherehekewa na taifa pengine na mataifa, lakini maisha yao yako jaani, maisha yao yako jaani. Ndivyo katika moja ya nyakati nimekaa na hawa watu wenye vipawa na karama, wao wanajiita wasanii. Kwa neema ya Mungu nimekaa pamoja nao wale wasanii ambao ni wa kidunia wanaomhitaji Mungu na wale wasanii ambao wanaitwa wasanii wa nyimbo za Injili. Nimekutana na huyu mwingine ambaye amebeba jina la umaarufu, karibu redio zote zilicheza nyimbo zake sana miaka iliyopita. Nimekutana naye katika moja ya nyakati tukiwa Nairobi, mahala kwenye mahala pa kusubiri usafiri, na tazama, akaanza kunieleza machungu alionayo kwamba watu wanafurahia huduma yangu. Na saa hii tuko mahala, mimi nimemaliza huduma Nairobi na wao wametoka kwenye mkutano mwingine tofauti. Tumekutana tu mahala pa station ya kusubiri usafiri.
Ananieleza kwa machozi kwamba imefika nyakati ambazo watu wa kidunia wanatamani kulipia gharama ili wanunue thamani ya yale aliyonayo katika Mungu. Ana vipawa lakini hainuki. Ana karama lakini haoni kuinuliwa kwa namna yoyote. Ni kifungo cha maisha ya mtu aliye jaani. Pili ni maisha ya mtu aliye na upako lakini anateseka. You can be anointed and still live in suffering. Mtu huyu anaishi katika mateso. Ana upako na ana mateso. Hii inamaanisha nini? Je, upako hautoshi kumkomboa mtu na mateso? La hasha. Upako ni kitu kingine, na roho ya hekima na maarifa na ufahamu ni kitu kingine tofauti. Ndiyo maana Samson alikuwa na upako, lakini alinyolewa nywele, nao wakamtoboa macho, nao wakamweka katika gereza, akaishi akisaga ngano za Wafilisti, naye akaishia kufa kifo cha aibu pamoja na adui zake. Alikuwa na upako hata katika saa ya kufa kwake. Alikufa akiwa na upako, maana vishungi vya nywele vilikuwa vimeota. Hapa ndipo unapokutana na watu ambao wanabeba upako lakini hawajui njia ya kuiendea. Wanajua ya kwamba they carry the anointing, na wakati mwingine it's a very heavy anointing. Watu hawa haina mashaka yoyote kwamba wana upako. Watu watakutana nao na watu hawa wataponywa, watafunguliwa, lakini wao wenyewe wana mateso. Mungu huyu afanye majilio kwa ajili ya maisha yako, akuondoe kutoka jaani jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni mtu wa namna gani huyu aliye jaani? Ni mtu ambaye ana elimu lakini maisha yake yanaenda katika mzunguko wa njia panda, akiwa mateka wa kile tunachokiita the vagabond anointing. The vagabond anointing au kile tunachokiita the vagabond spirit ni roho ya mtu mtumwa mzurulaji asiye na makao duniani. Hii ndiyo laana iliyokuwa juu ya mwanadamu aitwaye Kaini. Mungu alisema utailima nchi haitakuzalia matunda, utapanda haitazaa mazao kwa ajili yako, hautaweza kujenga nyumba ukae ndani yake. Kokote utakakoenda ndiko kutakako kuwa nyumbani kwako wewe. Maisha ya Kaini yalikuwa maisha ya mtu mtumwa, mkimbizi asiye na makao. Ni jambo jingine tofauti kwa mtu kuteseka akiwa na maisha ya njia panda, anazunguka haendi mbele, wakati mtu huyu akiwa hajasoma. Na ni jambo jingine tofauti kwa wewe uliyesoma kubaki katika maisha ya njia panda. Je, kusoma kwenyewe ni pesa? La hasha. Kwa sababu kwa wale wote ambao wamewahi kuwako katika mbio za masomo katika eneo lolote, ndivyo utakavyotambua ya kwamba kuwako darasani huwa ni aina ya vita na mapambano yaliyo yanayohusisha kama mtu anayepambana kuhusiana na uhai wake. Na mwisho wa yote, mara baada ya kufaulu, umekaa degree hii umeingojea miaka 3, miaka 4, wengine miaka 5, wengine mpaka miaka 7, ili wapate kukupatia cheti. Hawakupatii fedha, wanakupatia cheti. Umesoma vitabu vyote, umefanya assignment zote, umefanya projects zote, umefaulu test na mitihani yote, ili wakupe cheti. Na cheti hiki kinaenda kuwekwa ukutani mwako au kinawekwa sandukuni kwako, kinakuwa hakiwezi kufungua mlango wowote. Ukitazama miaka ile ya mateso ya kusoma kwako, ndiyo wakati unawaza kwamba nilifanya nini? Nilifanya nini?
Mungu huyu ambaye amewafungua wengine, na awe ndiye Mungu atakaye kufungua wewe pia katika jina la Yesu Kristo. Awe ndiye Mungu atakaye kufungua wewe. Mara kadha nimenena nikiwa madhabahuni ushuhuda wa kijana ambaye aliyekuwa katika hali ya kunaswa katika mtego huu wa the vagabond spirit. Ana degree ya education na amekaa akijaribu kuomba kazi. Moja ya nyakati iliyokuwa inatatanisha zaidi, alikuwa na mahala pa sehemu mbili, shule moja na shule nyingine. Shule hii moja wanalipa mshahara kidogo na shule hii nyingine wanalipa mshahara mkubwa. Yenye mshahara mdogo kazi amepata, yenye mshahara mkubwa wanamwambia njoo wiki ijayo, njoo wiki ijayo. Hii yenye mshahara mdogo akaanza kuwaongopea, anawaambia subirini, nina dharura, nitakuja kuanza kazi. Mwisho wa siku akaona amewasumbua sana, akamwambia basi hiyo nafasi mpeni mwingine, maana huku anaamini kwamba atapata kazi tu, na huku nako akamwambia tunasikitika kwamba hatuwezi kukuchukua. Aliishi maisha ya kuwa jaani. Kwa uhalisia wake aliweka pembeni kila kitu alichoamini kuwa amekisomea, mpaka wakati akikaa mbele yangu ana magongo mawili, kwa kuwa miguu yake yote miwili ilikuwa imepata shida ya kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kuchukua bodaboda, akaanza kusafiri kwenda pwani huko, anabeba magunia ya mikaa, analeta Dar es Salaam, anauza ili familia yake iishi. Huhitaji degree ili uweze kuendesha bodaboda. In fact, huhitaji degree yoyote ili uweze kuendesha chombo chochote cha moto. Lakini hii ilimpa hali ya kufadhaika kwa kiwango kikubwa. Na katika mchakato wa maombi, katika moja ya siku aliota ndoto ya kwamba kuna nyoka mdogo aliyebeba cheti chake, na alikuwa akipanda mti. Nyoka huyu anapoendelea kupanda mti linakuwa joka kubwa. Na alipofanikiwa kushinda katika joka yule, ndugu yule alifunguliwa mlango, kazi ambayo hakuomba yeye, kwa sababu yeye alikuwa katika hali ya udhaifu, hali ambayo hawezi kuingia kwenye mtandao. Mtu mwingine aliyekuwa kwenye mji mwingine Dodoma akamwambia kuna nafasi za kazi hapa, akamsihi ajaribu kufanya application kwa niaba yake online, naye akafanya application vivyo hivyo, akasubmit CV yake vizuri. Yule aliyemsaidia mwenzie kuomba kazi hakupata kazi ile, ila huyu aliye mbali ambaye aliombewa na mwingine aliipata kazi ile. Watu waliokuwa kwa mamia wakisubiri fursa ile waliikosa. Na leo hii ninapoongea, huyu kijana yuko Moshi. Siku amekuja baada ya muda mrefu kupita, sikuweza kumtambua kuwa ndiyo yule tena. Lazima anikumbushe kwamba yeye ndiye yule ambaye alikuwa jaani. Kwa hakika wimbo wa Hana unaleta maana yake. Humuinua fukara kutoka mavumbini, humpandisha masikini kutoka jaani, akamketisha mahala pa viti vya enzi pamoja na wakuu. Maana mpaka akiwa anaongea mbele yangu alikuwa amekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu alikuwa na magari kadha ya biashara, na sasa anataka kuiuza gari nyingine ili aweze kuona jinsi gani anaweza kuwa na gari nyingine tofauti. Mungu aliyemkumbuka Hana alimkumbuka na yeye. Kwake yeye hakuna ubaguzi wala hakuna upendeleo. Watu wa kabila zote, lugha zote, jamaa, rangi na taifa wanaomkimbilia yeye huwakaribisha kwake. Hii na iwe jioni yako ya kuondolewa kutoka jaani katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni maisha ya namna gani ambayo huashiria yako jaani? Maisha ya mtu ambaye unapata pesa lakini huna unachoweza kuonyesha kwamba pesa hizo zimefanya nini. Tazama tofauti ya mtu aliye na baraka ya Mungu. Kipato chake ni kidogo, na wakati huo huo mambo anayoyafanya ni makubwa yanayoonekana siku kwa siku. Na mtu aliye jaani, mapato anayoyapata na hana chochote anachoweza kusema kwa mapato yake amefanya hiki. Huyu yuko jaani, ana uchungu wa Laban anayeshangazwa kwamba Yakobo miaka hii 16, 17, 18, 20, 21 unanitumikia mimi, ndiye ninayekulipa wewe mshahara, lakini mwaka unapopita tukienda kufanya hesabu ya kuona mapato yetu yamekuwaje, wewe una mali nyingi kuliko mimi ninayekulipa mshahara, inakuwaje? Hapa ndipo unashangazwa. Wewe una huyu msaidizi wa nyumbani, unamlipa mshahara wewe, kabla nusu mwezi haujapita unaanza kukopa pesa zake tena. Wewe uko taabuni, wewe ndiwe bosi, huyu ni dereva anayekuendesha, wewe unamlipa mshahara yeye, lakini fedha zako zinaisha mapema, unaanza kukopa mshahara wake kidogo. Wewe uko jaani. Tazama, mtu wa namna hii ndiye anayehitaji kulia kwa Mungu. Nikomboe, niondoe kutoka jaani leo hii, nikomboe, niondoe kutoka jaani. Nimeishi nikitaabika kutwa kucha, unaamka usiku usiku, unaenda kitandani ukiwa umechelewa, masaa mengi ya mchana kutwa uko taabuni. Januari mpaka Desemba inapita uko barabarani ukitaabika. Nao wanaokufariji wanasema hivyo ndivyo dunia ilivyo, mahangaiko kila kukicha. La hasha! Baraka ya Mungu inatajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Uondoke jaani, uingie mahala pa baraka, uingie mahala pa baraka. Tano, tazama maisha ya mtu ambaye wewe ni mrembo lakini hakuna ndoa wala matumaini yoyote ya kuwa na ndoa. Una ndoa lakini ndoa haina matunda yoyote. Nguvu hii ya kuyaweka katika jaa maisha ya watu inakuandama. Kwa nini uishie kuwa wa kutamaniwa na kuchezewa na watu baradhuli? Kwa nini pasiweko mtu yoyote wa maana, wa heshima na hadhi anayeweza kuongea future moja na wewe? Kwa nini ukiisha kuvuka viunzi, milima, mabonde, dhoruba zote, hatimaye uko katika ndoa, ndoa hii inakataa kukuzalia wewe matunda? Kwa nini? Mungu wangu ndiye mwamba awezaye kuyageuza yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana, na awe ndiye Mungu atakaye kutendea haya, akutoe toka jaani katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sita, ni maisha ya namna gani haya ya mtu aliye jaani? Ni maisha ya watu ambao maisha yao yanavutia watu waovu, watu wasiokuwa sahihi, watu wasiokuwa na maana yoyote katika maisha yao. Tazama, maisha yako yataamriwa kiwepesi kwa aina ya kesho unayoitazamia, kutegemeana na aina ya watu wanaokuzunguka sasa. Kwa kuwa watu wanaokuzunguka sasa ni unabii wa kesho yako ikoje. Unatamani kulingana na nani? Unatamani kumwandama nani? Nani wanakuvuvia yaliyo sahihi? Nani wanabadilisha maisha yako kukuondolea yasiyofaa ili wakupandie yanayofaa? Kama maisha yako ni maisha ya mtu ambaye anavutia watu wasiofaa, mpendwa, sikia hili. Ni jaa tu peke yake. Tunapoongea jaa ni mahala ambapo taka zinatupwa. Tunapoongea jaa tunaongea mahala pasipofaa. Tunapoongea jaa tunaongea mahala ambapo viumbe wa uovu hufanya makao huko. Kwa hiyo kama maisha yako yako jaani, Yale yote ambayo ni watu baradhuli, watu wasiofaa, ndiyo wanaoanza kukuandama, na maisha yako yanavutia watu wa namna hiyo. Tazama, kama maisha yako yanafanana hata kwa theluthi moja kwa hilo, leo hii mkono wa Mungu wangu na uje juu yako, yeye awatoae wanyonge kutoka mavumbini na kuwapandisha masikini kutoka jaani, akutenge na fungu la hayo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la saba ni maisha ya namna gani haya ambayo ya tunaita yako jaani? Ni maisha ya mtu ambaye unaishi vema ukiyasaidia maisha ya watu, lakini unasahauliwa wakati mambo mema yanapogawiwa mezani. Yaani wewe ni kama vile alivyokuwa Daudi, tumemnena hapa. Daudi ni mwana wa Yese, amekuja nabii wa taifa katika familia, naye amemwambia Yese, niitie familia yako yote na watoto wako wote wawepo hapa, kwa kuwa kutoka miongoni mwao Mungu anaenda kumtia mmojawapo mafuta awe mfalme. Na Yese akaita watoto wake saba. Daudi akasahauliwa, hakuonekana kuwa miongoni mwa watoto wake. Daudi alikuwa akiwachunga kondoo, na Bwana akawakataa watoto hawa saba wa Yese. Samuel akauliza, hauna mtoto mwingine? Naye Yese alinena akiwa amenyongea na kukata tamaa. Alijua kwamba kwa vyovyote vile nabii atakuwa amepoteza mwelekeo, au nabii atakuwa ameachana na Mungu mahala. Kati ya hawa watoto saba umekosa mfalme, unataka tumlete yule aliye jaani. Akasema yuko mmoja, lakini yeye huwa anachunga kondoo tu. Na Samuel akasema hatutakaa wala kula mpaka aje. Naye alipokuja Bwana akamwambia, huyu ndiye, mtie mafuta huyu. Tazama maisha ya watu ambao wameshakufuta, wanadhani maisha yako wewe hautaingia katika kumbukumbu yoyote ya yaliyo mema. Lakini Bwana aliye Mungu ndiye anayewakumbuka waliotupwa mavumbini. Akikukumbuka atawashurutisha waliokusahau wakukumbuke na wewe. Hautasahauliwa wakati mema yakiwa yanagawiwa usoni pa nchi. Watu wakiwa wanasema tumetaabika miaka hii yote, na sasa fursa ya kugawana mema imewadia. Jina lako likaingie katika orodha ya watu wa kwanza kupewa mema hayo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni mtu wa namna gani ambaye maisha yake yako jaani? Jambo la nane ni maisha ya mtu anayekataliwa na kuzuiliwa bila ya sababu yoyote inayoeleweka. Unakataliwa na kuzuiliwa mema, wewe mwenyewe unakuwa rejected, na mema yaliyokusudiwa yawe yamekuangukia, nayo unazuiliwa. Na ukiuliza sababu, hakuna sababu yoyote ya maana inayoeleweka. Unaishi ukiwa na uchungu, unaishi ukiwa na maswali, unamhoji Mungu maswali na hakuna jawabu linalokuja. Unaishi ukiwa na uchungu, unaishi ukiwa na maswali, unawauliza wanaokuzunguka, kwa nini niwe ni mimi na kwa nini iwe ni majira haya? Na hakuna anayekupa jawabu la hakika ni nini kinaendelea katika maisha yako. Ndivyo Hana alikuwa na uchungu. Eli kuhani akasema, utaacha lini ulevi wako? Asubuhi asubuhi umekwisha kulewa. Naye akasema, hapana, umenielewa vibaya. Mimi si miongoni mwa wajakazi wasio maana Usidhani mimi ni mtu wa hovyo hovyo. Mimi nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, na sawasawa na kuugua kwangu ndivyo nilivyonena. Eli ambaye ni kuhani alijirekebisha siku ile. Kwa lugha nyingine, watu wanakusoma isivyo, watu wanakutafsiri isivyo, watu wanakukataa kwa sababu za kusikilikana, lakini hawakujui kwa hakika wewe ni nani. Uko jaani. Jambo lile la tisa ni nani aliye katika jaa? Ni mtu yule ambaye tabia mbaya mbaya na yale tunayoyaita mazoea mabaya, yani addiction. Unakuwa mlevi, unavuta bangi, unakula madawa, mwasherati, kahaba, mtu ambaye hakuna anayekuelewa maisha yako ni maisha ya namna gani. Wewe uko jaani, wewe uko jaani. Majuma machache yaliyopita nimekaa na huyu binti ambaye ana uwezo mzuri wa roho ya akili timamu, ana ndoto za mengi yaliyo mema. Ni binti mdogo, aghalabu miaka 20 tu hivi, naye ana uchungu kwa maisha aliyoyaishi, naye anawaza akisema, kama ingekuwa inawezekana mimi nife tu, kama ingewezekana mtu afe alafu ndipo azaliwe tena, hilo kwangu mimi lingekuwa ni jawabu la upesi na jawabu nitakalolichagua hata leo hii. Nikasikiliza yale yanayomkabili. Kwa hakika maisha yake yamekuwa fragmented, yametawanywa, yamesambaratishwa. Mambo yale ambayo yote ni mambo yale yasiyofaa ambayo wanadamu angeweza kuyasema, ameyaishi tangu akiwa binti mdogo wa miaka 5-6. Na hii ni kwa sababu roho ya kukataliwa ilikuwa juu yake. Na kando ya kwamba roho ya kukataliwa ilikuwa juu yake, mzazi aliyebaki naye mmoja alibaki akiwa hana uwezo wa kumlea, naye akafariki mapema, akamwacha akiwa na miaka 10, 11. Mambo yale ambayo yangepasa yawe ni ya kukataliwa, yeye akayaishi akiyatafuta kwa nguvu zote. Maisha yake yamebeba fedheha, maisha yake yamebeba aibu, maisha yake yamebeba uchungu. Ni mtu ambaye haelewi utambulisho wake uko wapi. Nami nikamwambia, mwanangu, sikia, kile unachokisema ndicho kitakachotendeka leo hii mbele yangu, kwa kuwa maandiko yananena ya kwamba ndani ya Kristo tunakufa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye, na kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamekwisha kupita, na tazama mambo yote yamekuwa mapya. Katika yeye utakufa na kufufuka. Na ndipo tunapata fumbo ambalo Paulo mtume anatuambia, na uhai nilio nao sasa naishi kwa imani ya mwana wake Mungu, wala sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu. Ni maisha ya mtu aliyefunguliwa toka katika vifungo vya maisha ya mtu aliye mtumwa wa dhambi, aliyeandama lesbianism, aliyeandama ukahaba wa namna zote, aliyeandama maisha ya kuwa fedheha machoni pa kila mtu. Vipi habari ya wale ambao wametegemewa na familia zao? Katika kila wakati tunaponena haya, majira machache yaliyopita nimenena tena kutokea katika madhabahu. Moyo wangu unamtukuza Mungu kwa ajili ya kuona na kusikia habari ya viongozi wakubwa kabisa wa kitaifa wanaopambana na tabia za kishetani ambazo zimevuviwa na uvuvio wa mafundisho yasiyofaa kutoka mataifa ya magharibi, na hasa nilipoona waziri wa elimu akiainisha vitabu vya kimashetani vilivyokusudiwa kuwekwa katika mitaala ya kuwafundisha watoto, naye akamaanisha kwa sauti ya lugha iliyonyooka kwamba vimepigwa marufuku, usikutwe navyo na wala usionekane ukiwafundisha wengine. Hakuna lugha ambayo sisi wa madhabahuni tunaweza kunena iliyonyooka kuliko kunena kwamba Mungu ametusaidia kwa hilo. Mungu amelisaidia taifa, ameliponya kwa hilo. Kwani taifa sio kisiwa, lakini sio lazima tuvuviwe na kila aina ya ushetani unaotoka kwingine. Hii ndiyo sababu tunapotazama yale yote ambayo hayatuleti karibu na Mungu, hata kama ni ya mila zetu wenyewe tulizozaliwa nazo kutoka asili, tunayatupilia mbali. Si zaidi sana mila za wengine na tamaduni za wengine kama zimebeba mashetani. Hayo ni maisha ya kuwa jani, maisha ya watu waliochukuliwa mateka, wakaishi maisha ya kuwa mateka wa tabia zinazoangamiza maisha yao wenyewe. Na jambo la mwisho ni maisha gani haya yaliyo jaani? Ni maisha yale ya mtu kukosa ufahamu, naye akabadilishiwa, yani unabadilishana yaliyo makuu kwa vilivyo vinyonge au vilivyo vidogo. Yani unatazama, hakuna mtu anayetamani kuishi akiwa mnyonge. Hakuna mtu anayetamani kuishi akiwa mnyonge, lazima apimwe akili yake. Lakini dhoruba za maisha huyapiga maisha ya watu kwa kiwango ambacho kukatokea satanic exchanges, ambazo kwa hizo mtu anabadilishana ukuu kwa yale yaliyo manyonge au yaliyo madogo. Ndiyo, kuna usemi wa Kiafrika wa wazee wenye hekima unaofanana na hicho unaosema mtu anaenda kuuza ng'ombe kwa sababu ya kesi ya kugombea kuku. Hii inamaanisha nini? Unakubali kupoteza ya thamani kubwa kwa ajili ya kupata visivyo na maana yoyote. Wewe uko jaani, unahitaji ukombozi, unahitaji ukombozi. Nimeona maisha ya watu ambao yanasambaratika kabisa. Ndoa inafika mahala inasambaratishwa kabisa, na mtu huyu akiulizwa tatizo kubwa ni nini hasa, kama roho ya akili timamu imemjia yeye mwenyewe, atajua kwamba hakuna chochote cha maana. Moja ya nyakati huyu binti amenitumia ujumbe mrefu unaonena mashutumu kuhusu mume wake, nami sikumjibu yaliyo maneno mengi, nilimjibu maneno mawili tu: uwe mwangalifu. Sikujibu kuhusiana na shutuma za mume wake, nilimwambia uwe mwangalifu, na neno lile lilileta ufahamu ndani yake. Akanitumia ujumbe mwingine wa kuomba msamaha akitubu, naye akieleza kwamba kwa hakika nilipopata tu ujumbe nilikuwa nikitafakari jumbe zangu mwenyewe, nami nimejua kwamba sina kesi na mwenzi wangu, nimejua ya kwamba kuna mambo ya kurekebisha. Na siku ile alirekebisha yaliyopasa kurekebishwa. Maisha yao yamekuwa shwari siku zote, hayajawahi kuja mezani pangu. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiwa katika kupigwa na nguvu ya kuwa jaani, mambo manyonge yatakupotezea vya thamani, mambo yasiyokuwa kitu yatameza vitu vya kutamaniwa katika maisha yako.
Ya kupasa ufunguliwe macho, nawe upewe kuona, nawe upewe kuona. Hii ndiyo sababu Daudi alijua haya, akaepuka kuambatana na Sauli, akaepuka kupambana na Sauli. Katika moja ya nyakati Daudi aliondoka ili aende akamuue mtu anayeitwa Nabali. Nabali, mtu asiyekuwa na ufahamu, lakini akakutana na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali, naye akamwambia, ndani yako kuna ukoo Daudi. Mungu amekupa kuwa mfalme wa kutawala kwenye kiti cha enzi cha taifa hili. Mikononi mwako haipasi ipatikane damu isiyokuwa na hatia. Mikononi mwako haipasi upotoshwe na mtu asiyekuwa na ufahamu kama Nabali. Mungu akuinue akakutimizie yale aliyokuahidia. Roho ya akili timamu ilikuja kwa Daudi saa ile, akasema, leo hii kama si maneno yako Abigaili, asingesalia mwanaume aliye hai, mtoto wa kiume aliye hai katika nyumba yote ya Nabali. Mtu huyu aliye jaani, ambaye anasukumwa kupoteza miaka, kupoteza na kutawanya familia, kupoteza thamani ya jina lake, maisha yake, huduma yake, vipawa vyake, kwa sababu ya vitu visivyokuwa vitu, ni jaa linalokumeza. Geuka leo, rejea mahala palipo sahihi, na Mungu akukomboe kutoka jaani. Mambo matatu makubwa yatakayokuleta mahala pa mguso wa mkono wa Mungu, nawe uondoke mahala pa kuwa jaani. Jambo la kwanza ni maisha sahihi ya wokovu. Maisha ya wokovu sahihi, maana yake uwe umeokolewa, uwe rafiki wa Mungu, uiishi ajenda ya Mungu. Jambo la pili ni maombi ya ukombozi. Haya ni maombi yasiyo sala zilizotungwa zikawekwa za mtu kufuatisha kitabuni. Hana alikuwa akienda hekaluni mwaka kwa mwaka na mume wake Elikana. Mara hii akaacha utaratibu wa mazoea wa kiibada, akafunga, akaenda mwenyewe peke yake, akaumimina moyo wake kwa Mungu, na Mungu akamsikia, akampa jawabu la haja ya moyo wake. Maombi ya ukombozi ni maombi yanayogusa vyanzo vya tatizo lako, vyanzo vya roho hiyo ya kubaki ukiwa jaani na kukuweka mahala utakapokuwa mshindi wewe mwenyewe dhidi ya kila roho ya kuwa jaani. Na jambo la tatu na la mwisho, tafuta maarifa ya kiungu, tafuta divine direction, divine instructions. Hii inamaanisha nini? Ukiwa umeokolewa na ukiwa umeombewa ukakombolewa, lakini huna mwelekeo, hujui unapaswa kutoka wapi kwenda wapi, bado maisha yako yako mashakani, maisha yako yako hatarini. Hii ndiyo sababu kila wakati wa kipindi cha Nguvu Katika Neno nitataja namba hewani. Lengo lake ni nini? Ili kusudi upewe maelekezo, ili kusudi upate direction, upate mwelekeo. Hii ni moja ya zawadi yenye nguvu kabisa ambayo Mungu huweza kumpatia mwanadamu. Musa alipouliza, nani ataenda pamoja nami? Mimi siwezi jukumu hili. Mungu akamwambia, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe. Na miaka mingi baadaye Mungu akaghairi kwenda naye, akasema, nateua malaika leo hii atakayeambatana nanyi safarini. Musa akasema, Bwana, kama wewe huendi pamoja nasi, usitutoe toka mahali hapa. Kwa nini? Musa alikuwa desperate, akitamani kuongozwa na Mungu hatua kwa hatua. Hii mambo haya matatu yakitendeka, wewe uko salama, wewe utakuwa salama, wewe Utaishi na maisha yako yakamtukuze Mungu. Mahala sahihi pa kuanzia ni lazima umpe Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii na iwe fursa yako sasa. Fungua moyo wako wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa maneno ya maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Nadhiri yangu kwa Bwana ni kwamba maombi yangu yatadumu kuwa pamoja nawe. Tazamia kupokea majawabu ya Mungu katika mambo ambayo hukuwa unayatarajia, kwani Mungu atasikia na kujibu maombi yangu. Nawe unastahili kuambatana na maombi niliyo tayari kuomba hivi punde kwa ajili ya wote waliotupwa jaani na kutupwa mavumbini, kwamba Mungu awainue, nawe ukawe miongoni mwa watu ambao Bwana atawasikia na kuwainua. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Wewe ambaye unanisikia kupitia Praise Power ni 0652 789 882, 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Na wale wote wanaonipata kupitia platforms nyingine zozote, namba ni hizo hizo zinapita katika screen ya chombo chako, nami na hakika kabisa ya kwamba ukiwasiliana nasi tutakuhudumia, ukitutumia ujumbe tutakujibu vivyo hivyo. Kumbuka, haya ni majira mengine ambayo Mungu wetu anayafanya kwa wema na fadhili zake. Piga mbio toka kona yoyote uliko. Tukutane tena juma hili katika nyua na madhabahu ya Mungu. Acha iwe ya kwamba katika yeye Bwana maisha yako yakathibitike kwa wema na fadhili zake. Na saa hii kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Wewe unayejua ya kwamba unahitaji Mungu akutoe kutoka jaani, jaa la namna yoyote ile, hii na iwe ndiyo fursa yako. Jehova uliye Bwana na Mungu, mkono wako ni mkono wa milele, na unyooshwe saa hii. Unyooshe e Bwana mkono ule wa milele, gusa maisha ya kila anayehitaji mguso wa mkono wako, hata ikawe ya kwamba wale wote walio katika unyonge wa namna yoyote, ufukara wa namna yoyote, dhoruba ya namna yoyote, fedheha na aibu ya namna yoyote, dharau na dhihaka ya namna yoyote, hali isiyo ya kutamaniwa na maisha ya namna yoyote, maisha machungu yaliyopungukiwa na wema wa Mungu, maisha yasiyo na uzuri wowote, maisha yasiyobeba ustawi wowote, anayajua yale anayoyapitia, naye kutoka mahala pasirini analia akinena, E Bwana, nikomboe kutoka jaani, nikomboe kutoka jaani, nikomboe kutoka jaani. Leo hii e Bwana, iwe ni muhuri wa kukumbukwa.
Juu ya wale walio na vipawa lakini hawainuliwi, wana upako lakini wanaishi katika mateso, wana elimu lakini wanaishi katika maisha ya njia panda, wanapokea kipato lakini hakiwatumikii kuleta tofauti yoyote, ni warembo lakini hakuna ndoa, wana ndoa hazina matunda yoyote. E Bwana, waondoe, waondoe, waondoe kutoka jaani katika jina la uweza la Yesu Kristo, waondolewe wale wote ambao maisha yao yanavutia watu baradhuli, watu wasiofaa, wafarakanishwe na kutengwa na watu baradhuli katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao maisha yao ni maisha ya watu waliosahauliwa katika mema, wamepanda mbegu njema kwa maisha ya watu, lakini wao wenyewe wamesahauliwa. Watu hawa wamekataliwa na kuzuiliwa katika mema, nao hawajui sababu ni kwa nini. Hii na iwe jioni utakayogeuza umateka wao. Wewe uliyeweka wimbo kinywani mwa Hana, wewe uliyegeuza historia ya maisha ya Daudi na nyumba yote ya Yese, wewe uliyemshangaza Sauli aliyeandama punda naye akatiwa mafuta ya kifalme, wewe uliyezidisha hodhi ya Yabesi, ingawa alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote, alikuwa na uchungu, kwani alikuwa na mahala pasipomtosha. Leo hii geuza maisha ya huyu anayelia machozi ya sirini na machozi ya wazi. Geuza umateka wake, geuza umateka wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ulimtendea Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu mwombaji, muujiza mmoja uliobadilisha maisha yake yote. Hakuomba mambo mengi, alisema, E Bwana, nipe macho yangu kuona tena. Naye alijua ya kwamba akipewa macho atakuwa na kipato, akipewa macho atakuwa na ndoa, akipewa macho ataandama maombi yaliyo sahihi, akipewa macho atakuwa na watu walio marafiki sahihi. Yeye anayelia kwa ajili ya jambo mmoja tu, akisema, jambo mmoja nimelitaka kwako Bwana, nitendee hili tu, na mengine yote atakuwa sawa sawa. Hii na iwe jioni atakayotendewa jambo hili moja, atendewe, atendewe, atendewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Roho wa Mungu wa milele uliyeyatenda haya, funika maisha yake, mpe mwelekeo. Funika maisha yake, ongoza hatua za miguu yake. Funika maisha yake na uvutie watu walio wema, walio sahihi katika kila eneo la maisha yake. Tangu leo hii naweka zuio, hautarudi tena katika maisha ya kuwa jaani. Familia ile iondoke jaani, uchumi ule uondoke jaani, afya ile iondoke jaani, ndoa ile iondoke jaani, uzao wa tumbo lile uondoke jaani. Kama Hana aliyeondolewa jaani na Samueli akapewa sauti kwa taifa lote, yeye na wote wanaomhusu, yeye na yote yanayomhusu. Shuhuda zake na zipige kelele, zisikike mbali katika taifa na mataifa. Na wewe uliye Bwana na Mungu utukuzwe kwa yote. Asante kwa kuyatenda haya. Naona wakirukaruka kwa kelele za shangwe kwa yale uliyoyatenda, kwa yale uliyoyatenda. Pokea Baba sifa, shukrani na utukufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana na litukuzwe. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya hayaruhusiwi kabisa kuharibu. Tukutane siku ya Jumapili kwa ibada yenye mdhihirisho na mafunuo katika mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Wema wa Mungu uwe juu yako. Shalom.